Katika majaribu, huyu mtu jwange na ananisema hivi na hivi, mbona nilikuwa nawaza ni rafiki yangu, mbona yeye ananichafua tu. Habari neno likitoka mkinywa ni vyepesi choki, lakini inatembeaka inatembeaka, kupite miezi, kupite mwaka, itafikaka kwa ule mlengwa. Sasa ya unajuaka fulani hata mnatembeaka naye anakusemaka hivi na hivi. Na katika dunia hii tunaishi, wajumbe wa shetani ni wengi wengi kabisa, na kuna wengine ambao wanafanya urafiki wa kinafiki. Yeye anafanya urafiki, yeye ni rafiki yako, anaweza kuwa mwanamke, anakuwa rafiki ya mwenzake mwanamke, anamfanya kwa urafiki kwa sababu iko anawinda bwana yake na ule alishakuwa rafiki ya bwana. Sasa anaona kusudi vitu viendeke mzuri, anajibanisha kwa mwanamke, naye ule mwanamke anabana mwenzake mwanamke, na sasa ni rafiki yangu, kumbe ni ule kabisa ni mjanja, anataka akubomolee nyumba. Na mwanaume hivi uko mwenyewe anabana mwenzake mwanaume, kumbe anatafuta kufanya urafiki ama alishakuwa na urafiki na bibi yako, ndio sasa anataka akubomolee. Tuombe Mungu, Mungu atushindie kila mbinu zote za shetani. Shetani anatumia mbinu mbalimbali kwa kutaka kuangusha watu kiroho. Jaribu na ndio jaribu kubwa, kushawishi mtu kufanya dhambi ndio jaribu kubwa. Lakini ule ambaye anasimama katika Bwana, hata kama ashawishiwe kufanya dhambi, yeye anaona kabisa anashinda, na ile itakuwa furaha kwake, kwa sababu unashinda ile jaribu. Tushinde jaribu, lakini tusishindwe na jaribu, kwa sababu kila jaribu ambalo linatupata iko kunivo yetu, iko kudegre yetu. Wewe utajua jinsi ya kupiganisha hii jaribu isikuangushe. Mungu abariki wote ambao wanatufuata hapa na kwa mbali, na tunaenda kuomba kwa wale wote ambao wanajaribu, wana majaribu ambayo wanasikia kweli ninajaribu, na hii ni jaribu kabisa, mi naona inanitia, inanikosesha usingizi. Kuna watu wengine iko kukitanda unawaza analala, kumbe iko anawaza vitakuwaje, vitakuwaje, ile jaribu inamsumbua. Tunaenda kuomba, na ikiwa ni mwingine alishaanguka katika jaribu lilishamshinda anafanya dhambi, tutaombea wale wenyewe walifanya dhambi, Mungu awasamehe na waseme wakiri dhambi zao mahali walipo. Na wale wengine ambao wanapiganisha na wajaribu, tutaombea Mungu awashindie jaribu. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunawaleta mbele zako wote wale ambao wanakuwa katika majaribu mbalimbali. Inaweza kuwa vita, magonjwa, ukosefu ama tatizo zingine ambazo zinawavamia. Bwana, tunawaleta mbele zako, uwawezeshe katika vita hii ambayo imepiganisha, katika majaribu hii ambayo imewapiganisha, katika vita hivi kabisa ambavyo adui amepanga. Bwana, hii jaribu ilishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aweze jikuta tena amekuwa katika hali nzuri kama vile alivyokuwa. Na kuna wengine ambao wameshindwa na jaribu, wamekuwa katika dhambi. Mungu wasamehe, wamekiri tayari dhambi zao popote pale ambapo wako, uwasamehe na watie nguvu ya kuweza kustahimili majaribu. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivyo, na wewe ni Mungu ambaye unajua jaribu mbalimbali ambazo zinalemea wanadamu, na hayo yote tunakukabidhi ili uende kuweza kutenda muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Baba Bushaki, aombe kwa mwisho.
Mungu Baba, Mungu mweza, tunasema asante katika neno lako, tunasema asante kwa kuwa umetufanyia kazi zote kama jinsi tulivyokuomba, na hivi tumesikia neno la majaribu, na hilo neno linakuja kutufariji kusudi ili tujue kama kujaribiwa ni njia moja hapo ya kuweza kuhimiza msafiri kuelekea mbinguni, na ni njia moja hapo ya kuweza kuangusha mmoja kati yetu. Na ndiyo maana tunapojichunguza tukijua kama sisi tumefanya dhambi kuhusu majaribu ama manunguniko, kunungunika sio kitu kizuri, ni kitu kibaya mbele zako, havipendezi kusikia masikio yako. Na ndiyo maana Baba tunasema asante kwa ombi lenye mtumishi wako ametuombea, na kisi Roho Mtakatifu ametuombea pia, na kufikisha raporo mbele zako ili tuweze kufanyikiwa kwa kila jambo. Na hivi tunamaliza mkutano wetu hapa saa hii, tunasema asante Baba, uende pamoja nasi, watumishi wako maserafi, makerubi watusindikize mahali tunapoenda.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Yesu, tuendelee kuwa pamoja na wewe. Tunakemea mipango ya shetani yote katika jina lako Bwana Yesu, ili mipango ya shetani isitufuatilie. Only Ya kusema tufuatiliwe na mipango ya shetani, tufuatiliwe na malaika na maserafi waendelee kutulinda katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen, amen.
Mubarikiwe.
Amen.